Nadhani umekiona kile ambacho amekisema kocha aliyeondoka ambaye amemalizana na Yanga, kocha Nabi, ya kwamba amekanusha taarifa ile ambayo uongozi wa Yanga walitoa ya kwamba walikaa naye mezani kuzungumza naye lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kocha ametaka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kocha amesema ya kwamba hakukaa mezani kuzungumza swala hili na viongozi wa Yanga sasa hivi, bali alishawaomba muda mno tokea mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe. Vipi baada ya Nabi kukanusha kwa ukali kweli kweli?
Kwanza cha kukiongelea, wamuombe tu radhi Profesa Nasreddine Nabi kwa sababu huwa mtu akiondoka msiondoke kwa majibizano, sababu ni kocha ambaye ameipa mafanikio Yanga mpaka leo. Yanga leo inapata base ya mafansi wingi na kuonekana klabu ina hamshamsha na hari ni Profesa Nasreddine Nabi, kwa sababu aliwatoa kwenye kifungo wana Yanga, kwa sababu Nabi ni kocha ambaye anajielewa na hawezi kuongea kitu cha uongo, hawezi kuwazushia, kwa sababu mara kwanza alisema Feisal Salum Feitoto yakaonekana kwamba ni mijuza mijuza, lakini sasa hivi anakuja nalo Profesa Nabi, na pia kunaonekana rumors nyingine ya wachezaji wakitaka kuvunja mkataba ili waondoke, kwamba wamelipwa pesa nusu, hiyo pesa nyingine ambayo ya miaka miwili iache, kama yani Klitombe Bangala na kina Lomalisa Mutambala na Jesus Moloko Jukapel. Naweza nikasema kwamba Yanga hichi kitu wajirekebishe, kwa sababu wanakosea. Hamwezi mkatoa taarifa statement yenu inasema hivi alafu muhusika anasema vingine. Hiyo inaonekana ni kwanza ni kujishushia katika branding yenu, na mnaonekana ni wababaifu. Hata mwingine ambaye anahitaji kuja pale ataona kwamba hii timu ina ubabaifu mwingi. Kwa nini kocha anataka kuondoka au ameondoka alafu mnasema kwamba mlikaa naye mezani, aliyakuwa kocha aliwafahamisha kitu hicho mapema. Kwa hiyo hii naomba tu kwa uongozi wa Yanga hawaachane na mambo hayo, kwa sababu alitoleta tafsiri nzuri ya katika soka letu la Tanzania.
Unadhani kwa nini Nabi amekanusha taarifa ile ambayo Yanga walitoa kwamba mimi sikuwahi kukaa mezani kujadili swala hili sababu nimeshamalizana nao kitambo?
Nabi alikanusha kwa sababu aliwaambia kabla ya mechi ya katika wanaenda kucheza na TP Englebert Mazembe kule RDG, aliwaambia kwamba after this match, ikiisha this season, watafanyaje, watafanya nini, termination ya nini ya mkataba. When my contract is ending, I will terminate my contract. Kila mmoja afanyaje, afanye kitu chengine. Kwa hiyo alichokifanya Nasreddine Nabi aliwafahamisha uongozi wa Yanga mapema, lakini uongozi wa Yanga wamekuja na statement nyingine waraka wa kusema kwamba walikaa naye mezani ili kuboresha mkataba, aliyakuwa Nabi aliwaambia kwamba sitaki kuongeza mkataba, kwamba nini msimu ukiisha, kama nimewapa kombe, kama sijawapa mimi nitaenda kuangalia changamoto nyingine. Kwa hiyo hilo jambo na Yanga kama wamelifanya, naomba wabadilishe tu waraka wao ili wamuombe radhi Profesa Nasreddine Nabi, ili akiondoka aondoke na radhi zake kuliko hicho kitu anachokifanya.
Unadhani kuna ubabaishaji ndani ya taarifa katika klabu ya wananchi?
Ubabaishaji upo kwa sababu kwa hichi kitendo alichokifanya nadhani ubabaishaji unaonekana, kwa sababu kama kitendo cha mwenyewe husika kocha ambaye wanamwamini anaongea hivi katika waraka wake, alafu Yanga nao wanakanusha wameongea vingine, hapo kunaonekana kuna misconception baina ya Yanga na Profesa Nasreddine Nabi. Kwa hiyo inaonekana pia hata Nabi kuondoka kwake hakuondoka kwa wema. Kipicha tu inaonekana wema, lakini inaonekana kama hakuondoka kwa wema. Na kama kaondoka kwa wema, wamtake radhi kwa hicho kitu walichokifanya tu warekebishe, ili ionekane kwamba nini kitu kilichoenda ni cha nini. Kama Nabi wameachana naye vizuri kuliko kusema kwamba tulitaka kumuongezea mkataba, alafu end of the day kwamba nini kwamba wao wanaandika uwaraka mwingine.
Anakuambia kwamba amejaribu kuwazungumzia wale ambao wanasema ya kwamba anamenejiwa na mtoto wake. Amesema amekuwa mkali kwelikweli ya kwamba mtoto wangu sio meneja wake. Mtoto wangu amekuja kwa ajili ya kunishabikia mimi baba yake, lakini kushabikia klabu ya Yanga. Kwa wale wote ambao wanadhani ya kwamba Mtoto wake ndo amemtoa Yanga, amewajia juu kwelikweli kwa mwanangu ahusiki.
Yeah, of course ikiwa kitu kinacho publish ni cha uongo lazima mtu ujihisi vibaya. Ukiangalia Nasreddine Nabi, yule ni mwanae, na Nabi kabla ya mwanawe, mwanae ni mdogo tu. Kwa hiyo utakosema kabla hapo alikuwa anamenejiwa na nani? Kwa hiyo yule ni mwanae, amekuja tu kwa sababu ni amefeel proud kwamba kama amemaliza masomo yake kipindi hichi, amekuja kuja kwenye live kwenda kumsupport baba yake, na ukiangalia kamsupport kwenye hatua kubwa za finali, na yeye mwenyewe alitaka kujenga historia kwamba baba amechukua kombe na mimi nimo, amekuja. Lakini si kwamba yeye amekuja ndo kama amemsimamia ndo amekuja kuvunja mkataba au amekuja kufanyaje. Hilo si swala la kweli. Kwa hiyo yule atabaki kuwa na mwanae na siye meneja wake, na kama yeye mwenyewe alivyotamka. Kwa hiyo tu kwamba wanayanga wajue tu kwamba Nabi kaondoka pale si pasi kwa shinikizo la wakala wake au ndo mtoto wake ambao wanaozani. Yeye ameondoka kwa matakwa yake na kwenda kuangalia changamoto nyingine, kwa sababu kocha anapojenga CV yake na kwenda kuangalia changamoto nyingine ni ruksa kuachiwa na kwenda kuangalia changamoto nyingine, ila sio kwa kuondoka kwa ubaya.
Hizi thank you unazoziona ndani ya klabu ya Yanga, wachezaji wanaondoka, kina Tuisila tumeona na zinaendelea hivyo. Unadhani wanaondoka kwa sababu wameona mambo kama haya kina Faisal yametokea, kina Dabi kama hivi zinaanza kutokea, ama wanaondoka kwa sababu ya nini unakiona?
Mimi naona kuna kitu pale Yanga hakiko sawa. Kwa hiyo naomba jirekebishe kabla msimu haujaanza. Kama kuna sintofahamu au kuna tatizo walirekebishe, kwa sababu Yanga ni timu yetu tunaipenda, ni timu ya Tanzania. Inapofanya vibaya kwenye kimataifa tunaathirika, sio Tanzania. The same kama timu ya Simba, the same timu ya Azam, hivyo hivyo. Tunazipenda, ni timu zetu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, tunapenda mkeke sawa. Na je, kama ni huo uamuzi mmeamua nyinyi, sawa, labda mna matakwa yenu ya kuboresha kikosi sawa, lakini kama ni wachezaji wenyewe wanataka hivyo, napenda tu kusema kwamba Yanga wajirekebishe, kwa sababu msimu ujao unaokuja wakiendelea hivi hivi na wakaacha wachezaji ambao ni key players, itakuja kuwapa tabu na kuja kuwazorotesha na kuwashusha kwenye viwango. Kama Simba akija akijiboresha na akaja akachukua nafasi yake pale juu, wao kidogo wakishuka namna hiyo watavurugika. Mimi naomba tu wakae waangalie kama kuna kitu kiko vibaya, waweze kuwabembeleza wachezaji na kwenda kuwaboreshea maslahi yao ili waweze kufanyaje kuendelea na timu, ile chemistry isiweze kupotea.
Unaamini ya kwamba hawa wachezaji wote wanaohusishwa na kuondoka ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani ambavyo vimejificha?
Nahisi ni hivyo, lazima kutakuwa kuna vitu vimejificha. The same kama Ntibanzokiza alisema nimeondoka Yanga, lakini kuna vitu moyoni ninavyo. The same kwa Feisal Salum Feitoto, kaondoka Yanga, anasema kuna vitu ninavyo na vingine alivitoa hadharani. Kwa hiyo kunaonekana pale kuna sintofahamu kidogo, na kama engineer kuna tatizo, mimi naomba ulirekebishe ili timu iweze kwenda vizuri.
Bwana Lauzinho, shukran.